Tikiti maji sunna kula, lakini sijui alipasua kati, alipasua kwa upana, ikamshinda yeye kula lile tikiti maji kwa sababu hajui mtume alikula vipi.
Hii taalluq alqalbiyya,
Taalluq alqalbiyya almurabata fi nafsi ma'a nabii Muhammad, yani mahusiano na mtume katika nyoyo, mahusiano na mtume ikiwa katika nyoyo, nyumba itajulikana nyumba ya Mtume Muhammad. Tabia tunabawi, malezi ya mtume yataonekana katika majumba yetu. Katika majumba yetu zitaonekana sharafu za Mtume Muhammad. Atajulikana nani Mtume Muhammad? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sayyidina Ali alipofasiri hii aya akasema, adibuhum wa'allimuhum yunjikum Allahu minan nar. Enyi watu ambao mmeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, hebu ziokoeni, zilindeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Akasema Sayyidina Ali, maana aya maana yake adibuhum
wa'allimuhum, waadibisheni watoto wenu,
alafu wafundisheni watoto wenu, wafundishe wamjue nani
msanii fulani wala fulani yuko,
mtu fulani anapiga sehemu fulani, mtu fulani kumrusha katika simu kama tulivyosikia, ili watu wazidi kumtangaza. Unaeneza uchafu, unaleta fawahish, uchafu na maana yote, jambo lina faida yote la, lakini wamjue Mtume Muhammad. Wakishamjua Mtume Muhammad watamheshimu. Leo Imam Ahmad tunayemsema na manakibi yake yote tunayozungumza, lakini alikuwa anauheshimu unywele mmoja wa Mtume Muhammad.
Mapenzi ya dhati kabisa ya
uhakika, watu wawe na Mtume Muhammad katika majumba yao, ndio uswa, uswatun hasana. Uswa
Uswa maana yake nini?
Uswa na qudwa
na moja nyingine na tofauti.
Ukisema qudwa maana yake ni uswa, lakini tofauti yake ni uswa, maana yake ni kwamba vyote vya mtume
vinatoka kwa Mungu.
Jamii aqwalihi wa harakatihi wa sakanatihi min Allah.
wa af'alihi wa ahwalihi
Ndio maana uswa, ndio maana Mungu hajasema qudwa,
laqad kana lakum fi rasulillahi
qudwa, hapana, akasema uswa min al-istina, sio qudwa
min al-ibtida,
kwa sababu qudwa pia unaweza kuwa qudwa lakini na mapungufu. Qudwa lakini huwezi kuwa uswa kwa sababu huwezi kuwa kama Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad ni uswa, na ndio maana Ibn Kathir anasema kwamba maneno yote ya Mtume, vitendo vyote vya Mtume, hali zote za Mtume, kutembea kwake Mtume, kuangalia kila kitu mubasharatan min Allah, vyote vimetoka kwa Mungu.
Ndio maana kwenye maulidi yake akasema hivi
Ibn Kathir, wa khassaka bil huda
fi kulli shay falasta tasha'u illa ma yasha. Anamuelezea huyo Mtume Muhammad
kwamba wewe Muhammad, Mungu amekuhusisha na kila kitu.
Khassaka bil huda,
wewe kila unachofanya ni cha uongofu, hakuna cha kutoka. Falasta tashau illa ma yasha,
hakuna unachokitaka wewe Muhammad
isipokuwa Mwenyezi Mungu amekitaka. Mtume rehma, mtume baraka, mtume
sema chochote unachokitaka.
Mtume rehma alikuwa akiishi na masahaba zake rehma.
Tena mtume
alifanya taamul na watu ambao kwamba sio Waislamu, lakini ile rehema yake ilipelekea kuingia katika Uislamu. Leo tuchukulie Fadhala katika Sira Ibn Hisham umetaja Fadhala alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazunguka anatufu ile Fadhala
Kaaba, yuko nyuma na Fadhala bin Ubay,
Sira Ibn Hisham umetaja
alipokuwa anafuata anafuata anafuata,
kumbe amekajamvia anavizia mtume tu mtume na Fadhala bin Ubay mtume.
akiwa ameghafilika anataka
Angalia rehema ya Mtume Muhammad.
Mtume akamwangalia
Akamwambia, madha tuhadithu bihi nafsaka ya Fadhala?
Fadhala, unazungumzia nini nafsi yako?
Fadhala akasema astaghfirullah.
Riwaya nyingine
la, ana adhkurullah, mimi naomba msamaha, Kumbe anamvizia Mtume akaenda akazunguka, maana tuhadithu bihi nafsaka ya Fadhala, unaizungumzia nini nafsi yako Fadhala?
mimi namtaja Mungu.
Pale pale namtaja Mungu. Mtume akarudi akamfuata Fadhala. Fadhala anasema hivi, anasema Fadhala, fawadaa yadahu ala sadri fasakana qalbi fawallahi ma ra'a hatta ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu.
صلوا على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه.
Fadhala anasema Mtume akanilia, angalia huruma, akanilia katika mkono wake
akaweka katika moyo wangu,
al-mustashfa al-Muhammadiyya, mkono ndo hospitali ya Mtume Muhammad.
Mpaka huruma hiyo,
Mkono mtu kila kitu, mtu ana machafu, ana maradhi, hapo hapo mtahawul, amegeuka kutoka chini
ana mahasadi, ana chuki, ila alwi,
ametoka chini ameenda juu pale pale. Anasema aliponiwekea Mtume, wallahi ma ra'a, hajaunyanyua mkono mpaka
ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu, kitu ambacho kwamba Mungu alichokiumba
hakuna nakipenda kuliko Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo kwa hapo, wala hapo kwa mkono na hapo Fadhala ile kazi yake anataka.
haja sehemu yote, hapo kubadilika.
Sehemu zipo, kakae msikitini kutoka.
Kaa msikitini mswalie Mtume Muhammad.
Soma Qur'ani. Inawezekana kusoma kwako Qur'ani kila wiki au kila
baada ya mwezi. Inawezekana kwa huruma ya Mungu
Mungu akuandike katika wanaosoma Qur'ani kila siku. Unakaa kwenye kijiwe na kusaidia nini?
Au unakaa kwenye mpira.
Watu wanakesha na Mtume Muhammad, wao wanakesha kwenye mpira.
Kuna faida gani?
Shetani bali kabisa, wale
wako na wale huko tofauti.
Na Fadhala alikuwa anakaa kwenye vijiwe kama hivi,
anapiga stori na wanawake. Basi
kushikana kuangaliana basi. Lakini sasa baada ya kuwekewa Mtume na Mtume Muhammad akatoka
mkono na Mtume huyo anapita barabarani.
Mwanamke mmoja akamwita, njoo Fadhala, kama
kawaida tupige stori. Kashatoka kwenye
hospitali ya Mtume Muhammad, hawezi akawa na maradhi na machafu chafu.
Haluma ila hadithi.
Qultu la yaba alayki Allah wal Islam
law ra'aytu Muhammadan wa qabilahu
bil fath yawma tukassaru al-asnam
la ra'aytu din Allah adha bayinan
والشرك يخشى وجهه الإمام. Akamwambia huwezi kuniita message
sasa. Siwezi kuja kwako kupiga stori na wewe.
Halumma ila alhadith la
astaki yaba alayki Allah
wal Islam. Mungu hataki kukaa
kuzungumza moja kwa moja na mtu ambaye si
ndugu yako wala sio mkeo, hataki.
La
ra'aytu Muhammadan wa qabilahu bil fath, la ungemwona Muhammad
katika fath Makkah ile alipoingia
na jeshi lile dola kubwa inakutosha peke yake, mpaka mwisho.
akaendelea
Lakini mahali shahid wa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwekea mkono
Muhammad na hapo hapo akasafika.
Hurma, Mtume ndo kila kitu. Mtume Mtume Muhammad awe katika majumba yetu.
amekusanya kila kitu. Mtume ametufundisha kila kitu.
Imamu al-Haramain, namalizia. Tukitaja Imamu al-Haramain leo tunataja katika wanawazuoni wakubwa
bila shaka, na ukisema Imamu al-Haramain
unamtaja ni kwamba mtoto wa
Sheikh Muhammad al-Juwaini.
Na ukisema Sheikh Muhammad al-Juwaini unamtaja mwanachuoni ambaye Maka na Madina wakati ule, baada ya kutoka yeye
alitawala akawa mwanawe Imamu al-Haramain.
Na ukitaja Muhammad al-Juwaini unamtaja mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Imam al-Ghazali.
Imamu
al-Haramain wakati yuko mdogo mchanga, kananyonya,
kana mwaka mmoja,
baba yake alikuwa ametoka baba yake Muhammad al-Juwaini akabakia
na mama yake ametoka. Imam al-Haramain ndani shambani kufanya kazi nyumbani.
Tarbia, malezi, hurma, malezi ya Mtume, kila kitu, uswa, kiigizo. Alipokuwa amebakia
ndani ya Imam al-Haramain,
yule mfanyakazi yule shaghala anashughulika nyumbani,
akawa yuko yule mtoto analia,
anataka kunyonya, anataka maziwa, akamchukua mtoto
akawa anamnywesha yale maziwa,
anamnywesha, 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 anamnywesha. Lakini baba yake Muhammad al-Juwaini, baba yake ana akili, mwanangu awe kama nani? Muhammad al-Juwaini. Baba yake kashategesha,
nataka mwanangu awe kama mimi, naye atawale
Makka na Madina, Haramain. Akaja ghafla, anaona mwanawe ananyonya katika ziwa lisilokuwa na mama yake.
Yule shaghala
mfanyakazi. Angalia himaya yao, ukweli wao na Mtume Muhammad, yote kufuata malezi na tarbia ya Mtume. Akamchukua yule mwanawe, kichwa kikawa chini, miguu ikawa juu, alafu akachukua kidole
akaingiza ndani ya mdomo wake,
akawa anatoa yale maziwa, akawa anasema
haya maneno yasulu alayya mautuhu
wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummi. Yasulu alayya mautuhu, bora malezi, watu wawe kama nani, wamwige nani, lakini wala tafsudu tibauhu, tabia yake isiharibike kwa kunywa maziwa yasiyokuwa mama yake. Kumbe sio wanakuwa wanaangalia watoto wao kwenye mitandao na simu,
kumbe mpaka kwenye malezi ya maziwa
Mtume akafundisha arradhau yughayyiru tibaa,
kunyonyesha kunabadilisha tabia.
Mtume akasema kule kunyonya, na mpaka hao wenyewe wanaojiita
madaktari wamethibitisha kwamba
kuna rutuba zinazopatikana kwenye maziwa ya mama, hakuna kwenye maziwa mengine ya
ng'ombe na wengineo, hakuna.
Arradhau yughayyiru tibaa.
Riwaya nyingine ya Imam Tabarani
anasema takhayyaru linutfikum, chagueni sehemu ya kuingiza maji yenu, ili yule mnayemuingizia hayo maji awe mwema na mtoto naye awe mwema. Naam, naam. Baadaye Imamu al-Haramaini akawa yuko katika muhawara, wanajadiliana kama vile malumbano, muhawara, yani kutoa hoja. Walipokuwa wanatoa hoja, kikawa kitu kinamjia wanaita kabwa, yani kidudumizi. Imamu al-Haramain kidudumizi, wakawa wanamuuliza kimetokea wapi hiki?
Akasema hii ni bakaya
tilka radhaa,
hadihi min bakaya tilka radhaa,
haya ni mabaki ya yule nilinyonya kwa yule mama, sio mama yangu, yameniharibia mimi, sijaja katika, yani kidudumizi kimetokana
na kunyonya kwa sio mama yangu.
Wewe unataka kumnyonyesha mwanao katika ziwa la mama yake. Sasa ndio kama kila siku
sio kila siku mama
kwa staili hiyo, kwa sababu hawanyonyi kwa mama zao.
Tuseme hivyo, lakini tunazungumzia ni tabia. Mtume ametufundisha kila kitu, Mtume huruma, Mtume baraka, Mtume tabia. Hizo swala za Mtume tunazoswalia hapa ni rehema, hizo swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazoswalia hapa zitakuja siku ya Kiyama, zitamshika mtu kwa rehema Si ndio alivyokuja hivyo?
Kwa rehema kwenye ndani ya pepo.
La yarjanna alayhi